Baraza, tueleze namna ambavyo wameona mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Masandawana. Kocha, heshima yako.
Asante, nashukuru.
Kwema?
Kwema kabisa.
Umebahatika kushuhudia mchezo kati ya Mamelodi na Yanga. Ulikuwa ni mchezo namna gani?
Mwanzo kwanza tapongeza Yanga. Yanga wamecheza mpira mzuri kutokana nini? Wamewaheshimu wale Sundowns. Na ukionekana kila mtu alijua kuwa Sundowns wanakuja ni kama daraja wanapita. Lakini nashukuru na anapongeza mwanzo Yanga wamecheza mpira, wamecheza kwa utulivu na wamewapa heshima yao wale. Naona makosa mengi yamefanyika kutokana na nini? Wale wamejiona kuwa wamepata room ya kucheza, lakini Yanga wamecheza kwa utulivu na ndio wamepata chance nyingi kuwazidi wale Mamelodi Sundowns.
Pengo la Pacome umeliona?
Pengo lilikuwa, lakini tapongeza mchezaji ambaye amecheza, amevaa kiatu chake. Pengo kwa upande wa pia lilikuwa, lakini napongeza yule, Mkude amecheza vizuri. So timu nzima kwa ujumla wamecheza vizuri. Naona. Kitu ambacho tapongeza Yanga, kitu amefanya ni mwanzo mwalimu tampigia saluti kulingana muda mchache majeraha yamekuwa kwa timu, alafu amejaribu kugeuza pia mfumo aliocheza. Wengi hawakudhania kuwa atacheza mfumo huo, lakini nashukuru mabeki wote, timu nzima kwa ujumla. Timu nzima kwa ujumla wamecheza kulingana maelekezo yale mwalimu anatoa, alafu wamecheza kwa utulivu kabisa. Na ukiangalia mchezo unaweza sema kuwa Yanga wamekuwa na upper hand. Ukiangalia mchezo unavyokwenda, Yanga wamepoteza chances za sema zaidi ya chance 3. So wakiendelea hivyo nafikiri kuna jambo litafanyika.
Kocha, Tanzania tumeshindwa kufanya vizuri katika uwanja wa nyumbani kwa maana Simba amefungwa lakini Yanga pia ametoa sare. Matokeo haya kwako na tafsiri vipi kwenye mashindano hususan kwenye hatua ya mtoano?
Naweza sema kuwa Simba jana wamepoteza, lakini sema kuwa wametoka, bado wapo. Unaona? Kwa upande wa Yanga pia naweza sema kuwa hawajatoka, wapo. Maana ukiangalia mchezo unapochezwa kwa plani vile Yanga wamecheza, wamecheza kuwa kuwaheshimu wale Sundowns. Na ndio ukiangalia Yanga wakienda kucheza vile kule na waweze kuwa na umakini kabisa. Unaona, kuwaheshimu wale ugenini, bila shaka nafikiri Yanga waweza pata chance ya kusonga mbele.
Unaamini Yanga ni timu bora kwa Tanzania?
Yanga timu bora. Ukiangalia vile wamecheza inakuonesha kuwa Yanga ni timu kubwa na wanastahili pongezi. Maana ukiangalia vile wamecheza kwa discipline ya hali ya juu na mfumo kwa muda mchache. Majeraha, wamekuwa majeruhi wengi, alafu muda mchache watu hawakutarajia kama kina Mkude maybe wataanza, hawakutarajia labda kina Mwamnyeto watacheza, lakini nashukuru kuwa wale wamecheza wameonyesha uwezo wao na wamecheza vizuri.
Kocha, wametengeneza baadhi ya chance Young Africans ambazo hawakufanikiwa kuscore. Tunaweza kusema kuwa pengine eneo la ushambuliaji alikuwa makini kwenye game ya leo.
No, naweza sema kuwa mwanzo kupata chance, mchezaji anapata chance kama ile, tumpongeze. Maana ukiangalia ni area ambapo ni vigumu wachezaji wengi kupata chance kama ile. Mtu kama Mzize, mchezaji mdogo ambao ni kijana ambao naweza bado anakuja, chance kama zile naweza sema kuwa hutokea kwa mchezo, na mimi nampongeza maanake kutokana na umakini, amekuwa na umakini, ni ile tu nafikiri afanyie mazoezi, nafikiri kocha anajua atafanyia mazoezi yake mengi sana ndani ya box ya 18, na nafikiri kuwa Mzize ni mchezaji mmoja mzuri sana.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Kocha, shukrani.
Peke tu.
Mwalimu unamlalamikia refa, lakini VAR ilikuwepo, matukio sio tata sana, ndio maana VAR haijaamua, maana yake refa akachezesha kwenye mstari
Sikiliza. Sikiliza. VAR haijatumika leo hata kwa sekunde. Si unaelewa? Wachezaji wanalazimisha twende kule, hataki. Si unanielewa? Yaani refa angekuwa ni mstaarabu, wachezaji walalamika, wangempigia mwenzake kule, bwana, mbona kuna malalamiko, wewe mnaomba nikujilizi. Refa hataki, maskini ya Mungu kabisa. Wachezaji wa Yanga wachezea ulafu hatarishi, refa anaacha tu kabisa. Si unanielewa? Kwa refa changamoto yake ni hiyo, lakini tunasema dakika 90 bado. Yaani mbungi bado. Yaani ile Mamelodi biashara yake inaisha Pretoria, ndio inaenda kufika mwisho.
kwake.
Kwake kama kwao.
Kwao kama kwetu, kwetu kama kwao. Yaani kwao kama kwetu, kwetu kama kwao. Yaani wale wamejuta kwa sababu mzuri ndugu yangu. Sare ya 0-0 ni hatari sana. Bora sasa ingekuwa 1-1, wangeenda kwao wangepaki basi, wangepata sare ya bila bila wangefu. Sisi tunatia chuma kimoja ta. Wanaanza kwanza, wanaanza kutafuta kusawazisha. Wakisawazisha sisi tunaenda.
Nitakuwa nimekula hela milioni ya Kisugu.
Kisugu amesemaje sasa? Sijamsikia.
Yanga akienda nusu finali mimi napata milioni. Kwa hiyo tarehe 5 mimi nachukua milioni.
Kwanza alikuwa anaumwa, mlimwombea?
Anaumwa nini?
Kisugu si alikuwa anaumwa ugonjwa wa kisasa.
Pengine tumeona mastreka wenu wamekosa uhatari mbele ya lango. Clement Mzize clear chance, Ronwen Williams amesave. Namna ambavyo mastreka wako unao na namna ambavyo wanacheza, kuna kutoboa kweli mwalimu?
Kwanza hapo umesema Williams, ndio? Kwa umempa sifa Williams kwa kusevu Clement Mzize. Ndio ule mjadala ambao nilikuwa nasema mzuri kati ya Clement Mzize na Peter Shalulile. Peter Shalulile kapiga shot on target hata moja.
Hajapiga.
Unaniambiaje Peter Shalulile ni bora kuliko Clement Mzize? Clement Mzize ametengeneza nafasi tatu. Kipindi cha kwanza mbili, kipindi cha mwisho pale alikuwa anamaliza mechi. Au uongo kweli? Kwa seka kama hiyo Clement Mzize utafundisha na Peter Shalulile? Alikuwa anarukaruka tu pale uwanjani. Baadaye refa akasema, kocha akasema ngoja tuliondoe hili jitu. Clement Mzize ni bora kuliko Peter Shalulile. Narudia tena. Kwa so amecheza wote hajacheza?
Ila kwa mechi moja tu mwalimu.
So kwa mechi moja brother. Mimi nimeangalia trending ya Peter Shalulile na Clement Mzize. Clement Mzize kila mechi ni lazima atengeneze hatari. Leo katengeneza hatari tatu ambazo kama Mungu angemwamsha vibaya Williams, leo tungesema ni msiba wa Afrika. Lakini refa pamoja na Afrika Kusini, Mungu amewapendelea leo wapate sare. Lakini nataka kuambia ubora. Ubora Clement Mzize na yule tofauti. Mzize unamwona atengeneza nafasi, ana dribble, anapiga. Peter Shalulile hajapiga shuti anataka tatai. Unaniambia ni bora huyo?
Kwa sio bora.
Kwa Mzize. Mbingu na ardhi, Mzize jitu limeshindikana lile. Marcelo alitaka, aya Peter Shalulile anamtaka nani? Nakuuliza, Clement Mzize anatakiwa na Marcelo ya Ufaransa. Uongo kweli? Uongo brother?
Mimi sijui.
Uongo? Ah, wewe mwandishi uongo? Aya Peter Shalulile.
Kwa Mzize anaweza kumweka Shalulile nje pale Mamelodi.
Sikiliza. Uje muone yule kocha wao yule. Kafuata wachezaji wawili. Kamfuata wa kwanza Stephane Aziz Ki. Wa pili kamfuata Clement Mzize. Hamjaangalia nyie mpira nyie.
Kwa sioni.
Tatizo nyie mnaondokaga mapema mkikaa mpaka mwisho. Kamfuata Clement Mzize akasema kijana mimi nakuhitaji. Akamfuata Stephane Aziz Ki. Akamgusa kabisa na kichwa akasema yes. Hao mnye mjaona nyie. Sikiliza.
Si angemwona Pacome si angemshika miguu.
Pacome angesujudu. Sasa hiyo ndio habari ya kukutana naye Pretoria. Yaani Pretoria pale kwao ndio atamkumbuka, atamjua Pacome ni nani. Hapa kocha Gamondi ameficha, amesema bwana leo ndugu yangu Aucho usicheze. Leo ndugu yangu Pacome usicheze. Leo Kwasi usicheze. Hizo silaha za maangamizi. Si unanielewa mzuri? Wakienda kwa Pretoria. Si tupo hapa mzuri, kwani ni mbali? Kwani ni mbali tarehe 5? Tunaenda kuchukua pale pale kwao.
Wale ambao wanaosema mtapishana tu muda wa kutoka, kuna watu watatoka saa 5 na kuna watu watatoka saa 6, lakini wote mtatoka.
Wakina nani hao?
Wamesema wote mliokuwa kwenye mashindano haya.
Wakina nani? Sikiliza blaza. Mzuri mdogo wangu. Wengine ni wakuku wageni katika mashindano. Hawana zile sifa za kushiriki mashindano ya kabingwa. Hawana zile DNA kabisa ya mashindano ya kabingwa. Blaza mzuri. Hii ya leo imechezwa ni fainali ya Bani Afrika, sio fainali. Yaani hao wanastahili kucheza fainali. Jana ilikuwa ni kitchen party, walikuwa wanacheza. Kungwi mkuu alikuwa anamfundisha mwali wake jinsi ya kucheza. Sio unanielewa? Ndio maana hata jana Afrika kulipota hata nyinyi waandishi mkakimbia. Sio unanielewa? Ndio maana hata jana Benjamin Mkapa pale mashabiki wamegoma kuja. Leo mashabiki wanavunja mpaka geti. So bure kwani jana kwa fungulia mbwa alikuwa. Jana kwa fungulia mbwa lakini watu kwa sababu timu ni mbovu.
Sold out.
So
Nikuonyeshe.
sikiza brother. Wewe ni Muislamu safi, wewe ni Muislamu safi. Zena ni Muislamu safi. Muogopeni Mungu. Acheni zile za kijanja. Juzi walikuwa wanagaa hapa ticket Big Bone. Sikiliza. Kutangaza sio issue, nyie si mna macho? Nyie mna macho, hamjatangaza.